Kupitia Chama cha Mapinduzi. Leo ninarudi kwenu nikiwa na zambarau. Wakati nawaaga hapa kama wiki tatu au mwezi mmoja uliopita, nikawaambia kwamba nakwenda Dodoma. Niliondoka nimevaa kijani. Leo nimerudi nimevaa zambarau. Sasa isingewezekana niwahutubie na niwaombe tu hii ruhusa na kunizamini bila kuwaeleza kwa kifupi nini kilichotokea. Nataka niseme hivi. Wananchi wa jimbo la Kisesa, nimewatumikia kwa miaka 20 kwa uadilifu mkubwa. Na hata umati huu unathibitisha wema uliomithirika katika kulitumikia jimbo la Kisesa katika maeneo yote. Mmekuja kwa upendo mkubwa. Mmenifurahisha sana, mmenifariji sana. Niliwaahidi ya kwamba sitapumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa. Tumefanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kubwa. Barabara tukachonga kila sehemu. Madaraja tukajenga kila sehemu. Shule za sekondari tumejenga kila kata, sehemu zingine mpaka mbili mbili. Elimu kila mahala. Kwenye afya hivyo hivyo. Kwenye maji hivyo hivyo. Kwenye mawasiliano hivyo hivyo. Kwenye umeme hivyo hivyo. Kila mahala. Nimeifanya hii kazi vizuri na mmeendelea kunipa hiyo dhamana nikaweza kufanya hivyo nilivyoweza kufanya. Sasa nataka niseme nimekihama Chama cha Mapinduzi. Na nataka nije kabisa kuambia kwamba nimekihama Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama hiki kimepoteza msingi wake. Chama hiki kimepoteza uelekeo. Chama hiki kina watu ambao si waumini wa waasisi waanzilishi wa chama hicho, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi Sheikh Amani Karume. Walikataa dhuluma, walikataa upendeleo, walikataa rushwa, walikataa ufisadi, walikataza uonevu. Leo chama hiki kimekuwa chama cha waonevu, chama cha dhuluma. Wananchi wanadhulumiwa usiku na mchana. Wananchi wao na viongozi wao wanapojitokeza kuwapigania wanafukuzwa. Leo kijana wenu nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge kwa sababu ya kuwapigania wanakisesa, kwa sababu ya kuwapigania Watanzania. Ndio maana nimefukuzwa ubunge. Leo hii nimeenguliwa kugombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika bunge hilo kuna viongozi wakubwa kabisa wamechagua wakwe zao, wakulima, watoto hao wakapata nafasi. Akina Mpina, watoto wa masikini ambaye baba yake hata cheo kikubwa tu cha udiwani hakufikia, aliishia umwenyekiti wa kijiji, fukuzwa bungeni. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni wao na wake zao. Akina Mpina waondoke bungeni wapeleke wake zao. Sisi tuendelee kushangilia tu CCM, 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 tuendelee kushangilia. Kuna viongozi humo wameenda kuteua watoto wao, wameenda kuteua wadogo zao, wengine wagombea pekee. Watoto wa masikini tuondolewe humo kwenye hilo bunge. Lakini tunaondolewa kwenye hilo bunge Kwa sababu ya kuwafilia nyinyi. Wanajua wizi wa ovyo unaoendelea humo bungeni, Mpina hawezi kuvumilia. Wanajua manyanyaso ambayo wanayoyaendeleza kuyafanya. Wanajua Mpina akiwepo bungeni hatuwezi kuendelea kuiba. Wanajua walivyojipanga kuuza rasilimali za nchi hii. Wanajua Mpina hatakubali. Wanajua nilivyowapelekesha, na nyinyi mnajua. Siku nimeamua ndani ya bunge, ilikuwa inakaribia karibia dari zile za bunge zitoboke kwa sababu ya hoja tu. Leo Zitto Kabwe hapa, rafiki yangu huyu, tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Tumelipigania hili taifa. Na tulikuwa tunaongea na viongozi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati wetu tunashughulikia ile kesi ya escrow, tunapokezana simu hivi, Zitto Kabwe anapigiwa simu na Mheshimiwa Kikwete, anauliza, anafuatilia. Anatoka Mpina, bwana, hebu muite na Mpina kwenye korido hapa tuje tuzungumze. Viongozi ambao wanafuatilia, tunajenga hili taifa, hatuwezi kufanya mzaha kwenye taifa letu. Sasa leo hii Kisesa oye! Leo hii Mpina anafukuzwa bungeni, Mpina anainguliwa kugombea ubunge kwa sababu amekataa wananchi kuonewa kwenye bei ya pamba. Kwa sababu Mpina amekataa. Mpina amekataa mnunuzi mmoja. Mpina amekataa kuonewa wananchi bei ya pamba. Magufuli alipandisha bei ya pamba mpaka 2500. Leo bei ya pamba 1150. Mara mnaletewa mizani mibovu inaiba kilo 20 kwa furushi la kilo 100. Mnaletewa makato ya zaidi ya shilingi 800 kwa furushi moja, kwa kilo moja. Meatu oye! Kisesa oye! Yaani ilikuwa hivi, yaani mimi Mpina niende kwenye bunge linaloenda kuhalalisha wananchi wangu hawa masikini wanaolima kwa shida, mara mvua hamna, mara wadudu, alafu wakimaliza kulima wanaenda kuibiwa, anakuja rais, anakuja na waziri wake. Kisesa oye! Anakuja rais, anakuja na waziri wake kuja kunishambulia kwa sababu natetea wakulima wa pamba. Butaba Mpina. Kisesa oye! Mimi nasimama nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nyumba zao zimebomolewa, mashamba yao yanaliwa, chakula chao kinaliwa. Rais amekuja kabisa, kiongozi mkubwa wa nchi, badala ya kutatua tatizo la wananchi wanaouawa akaanza kunishambulia mimi binafsi. Usiku huo huo, mwalimu wetu mpendwa wa shule ya Longaloniga akauawa na tembo. Usiku huo huo, mkutano umeisha leo, usiku kijana anauawa na tembo. Leo mimi eti niseme hivi, hatukudai. Yaani wananchi wangu bei ya pamba hawana, wanauawa na tembo, tunaomba barabara ya lami hata moja hatuna, alafu tuseme hatukudai. Chagabaga kuweruko aisaha hapana.
Kisesa oye! Kisesa oye! Barabara hii ya kutoka Bariadi ije hapa Mwandoya iende mpaka Ng'ombe Junction ikaungane iende mpaka huko Singida, na nyingine hiyo tuliotoka nayo hapa, hata viongozi wangu hapa tumekuja nao hapa. Eti naomba lami, naomba lami, badala ya kujibu swali la lami na sakamwa. Kosa langu mimi ni nini? Yaani kosa ni kuwaombea wananchi wangu barabara ya lami, ndio kosa la Mpina. Wananchi hawa waliugua hapa, tulipata ugonjwa wa kipindupindu. Mwananchi mmoja analipia 300,000 kwa kununua dripu 60 kwa 5,000 5,000. Mpaka mbunge mimi nakimbia kwenye mahospitali humu kugawa dripu za maji kuokoa maisha ya watu. Wewe ghafla umevamiwa na kipindupindu, hauna hela, unaambiwa utoe 300,000, utazitoa wapi? Nikawa natembea na dripu kwenye gari kupeleka kwenda kuwasaidia wagonjwa wapate wapone. Alafu leo hii unakuja kiongozi, badala ya kutusikiliza sisi wawakilishi wa wananchi, unaanza kutuzihaki. Kisesa oye! Alafu nataka tuseme hatukudai. Kisesa oye! Kisesa oye! Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema, leo tumekuja, hatujaja kuomba kula wala hatujaja kuhutubia, lakini ilikuwa lazima niwaeleze nyinyi wananchi wangu. Haiwezekani hapa nikaja tu nikasema naomba nafasi hii bila kuwaeleza nini kilichotokea. Tumeondolewa bungeni kwa sababu ya kuwapigania nyinyi, na wameona wachague watu wao. Bandio mzee atakachoambiwa yeye sawa tu, atakachoambiwa sawa. Kisesa oye! Kisesa oye! Nasema hivi, tutakuja kueleza mipango ambayo tuliyodhamiria, ambayo tuliyojipanga nayo, na kampeni tukimaliza kudhaminiwa, kampeni tutaanza tarehe 28 mwezi huu, zinazinduliwa rasmi. Na mimi nimeshawaambia, na walikuwa wanasema wengine kwamba hamna, huyu anaigiza, hamna, huyu anajaribu tu. Nataka niwaambie kwamba hawanijui vizuri. Siku hiyo ya tarehe 28 tutakaporuhusiwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu kampeni zitaanza tarehe 28, maana yake zitaanza saa 6:01 usiku, na mimi kampeni nitazindua saa 6:01 za usiku, na nitaongea na vyombo vya habari kwa hotuba ya masaa 6 nikieleza mipango nilivyojipanga kulibadilisha hili taifa. Tumechoka kuona wananchi wetu wananyanyaswa. Tumechoka kuona wananchi wanawindwa kama wanyama. Tumechoka kuona leo unaenda wananchi wetu sehemu mbalimbali, mifugo yao inataifishwa, mifugo yao inauzwa, mifugo yao inakamatwa, inauzwa tu na majamaa na kupigwa bei. Tumechoka kuona dhuluma za namna hii. Tumechoka kuona wananchi wakifukuzwa kwenye ardhi zao walizokuwa wakiishi, wanaambiwa ni hifadhi. Tumechoka kuona. Sasa kwa sababu wale tuliokuwa tunawashauri hawataki kushauriwa, dawa ni moja tu, ni mshauri kwenda kutekeleza. Olonede ntumbaga bugota Elebitalienele mwana magikira nagabucha leduma nagaiwo jana tendele yoni moyo jinga kana gazonga omwa jiromba mle bashahidi ega yorutwe mihayo minge nono yowe pamamihayo nawela kwa nageke nagocha nadopela bia hange nageke gagocha gadigesha gabulengi nisuma ntumba godube nobachimama mbwa bananzela nodima swalo baganiswala ndema bano pagalelo nagukigagasa matanda na denige shalo yuga mataba olo bafuma nonene nasuma na denige shalo yuga mataba pyedolenganilile. Kisesa oye! Kisesa oye! Nilipoona mambo yanaenda mlama, nilipoona mambo yanaharibika kwa muda tofauti tofauti, nilienda kutembelea kaburi la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuomba baraka. Nilienda kutembelea kaburi la Mzee Karume kuomba baraka. Nilienda kutembelea kaburi la Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuomba baraka. Nilienda kutembelea alikozaliwa mama na baba ili sasa baadaye pale palipo na chuki, palipojaa dharau, pakapate heshima. Tunataka heshima ya nchi yetu. Tunataka mapinduzi makubwa ya maendeleo. Tupate maendeleo, wananchi wanufaike. Nilikuwa mbunge wenu miaka 20. Sasa baada ya mambo haya uteuzi kufanyika, nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama nilivyosema, kwa sababu bado tuna kifungo kile cha tume, leo ningewaeleza sasa muweze kututofautisha. Mmesikia wagombea wa vyama vyote, sawa? Mmesikia wagombea wa vyama, sikia wagombea wa vyama vyote, lakini nadhani mmeona wagombea wa ACT Wazalendo walivyo majembe, tena majembe kweli kweli. Tumewaambia watu wa tume, siku za kampeni ni chache, siku 60 tu. Sisi tuna uwezo wa kufanya kampeni usiku na mchana kwa siku 180 bila kupumzika. Kwa hiyo matokeo yale yataenda kutangazwa ya siku 60 tukiwa hata hatujachoka. Kwa hiyo Bi Fatima Fereji, tutaingia pale Ikulu hata jasho hamna, hata wakupambana naye hatujamuona. Waliposikia ACT Wazalendo imewachagua kina Mpina, wakaanza na kuchangisha mabilioni ya fedha. Nataka kusema hivi, watafilisika. Watatoa hela mpaka watafanya nini? Watatoa hela mpaka watafilisika. Sasa hivi hapa tu kwenye kukusanya maoni hapa wameanza kupaniki, mpaka wakuu wa mikoa wanakusanya, wanasainisha wadhamini, watu ambao hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. We mkuu wa mkoa wapi na wapi ukabebe fomu za wagombea? We umepewa kazi moja ya kutekeleza majukumu ya serikali, unaenda kubeba fomu. Kwa hiyo sasa badala yake kijana wenu mmekubali, si mmekubali nigombee urais? Hebu nyosheni mikono. Nyosheni mikono nione kama mmekubali nikagombee urais.
Kisesa oye! Kisesa oye! Tunakwenda mikoa yote kwenda kuziomba hizo ridhaa, zamana za wananchi, tupate hiyo ridhaa ili tukamilishe matakwa ya sheria. Wangapi ambao wako tayari kunidhamini mimi na mgombea mwenza leo? Wangapi ambao wako tayari? Chama kitatangaza utaratibu hapa. Chama kitatangaza utaratibu hapa wa watu kujipanga, mwanze kudhamini. Lakini jambo lingine la pili, hivi kweli kijana wenu nafukuzwa kwa sababu ya kuwatetea pamba, nafukuzwa kwa ajili ya kuwatetea tembo, nafukuzwa kwa ajili ya kuwazuia kuziiba fedha zenu za matibabu ndani ya bunge, nakataa ufisadi, nakataa wizi wa fedha za umma. Leo hii bado unashikilia hiyo kadi ya CCM ili kusaidie nini? Unashikilia kadi ya CCM ili pamba yako izidi kuibiwa? Unashikilia kadi ya CCM ili tuendelee kuuawa na tembo? Mnashikilia kadi ya CCM ili wafugaji waendelee kunyanyaswa katika taifa hili? Mnashikilia kadi ya CCM ili mbaazi zenu hizi ziendelee kuibiwa? Na mimi niwaambie, wewe unaona leo tulishafika bei ya 2000 pamba inanunuliwa 1100 na ngapi? Hata kama ingekuwa 2000 pamba, maanake tunaibiwa 850. Maanake hiyo 850 zinaingia kwenye mifuko ya watu. Halafu mambo haya yanaruhusiwa. Wabunge wapiganaji, Kisesa oye! Wabunge wapiganaji wote wameondolewa ndani ya bunge. Akina Kunambi nje. Rafiki yangu pale alikuwa anapiga sarakasi wananchi wake wapate lami. Hawajapata lami na sarakasi amepiga na barabara hamna na amefukuzwa. Akina Gwajima wanakemea utekaji, wakaambiwa na wenyewe hawatakiwi bungeni. Sasa yote haya, Kisesa oye! Safari hii tunaenda kufyeka kata zote, tunaenda kufyeka majimbo yote. Nadhani hata wagombea wa ubunge wa chama hiki cha ACT Wazalendo wako hapa, waliotia nia wako hapa, na wengine wataendelea kujaza kwa sababu tunamalizia malizia. Kwa hiyo swala la wanakisesa kuona kwamba mtakosa mbunge makini, hakuna. Chama cha ACT Wazalendo kinaenda kuwaletea mbunge mzuri atakayefanya kazi vizuri, na mimi nitamsimamia vizuri. Pale nilipoliacha jembe, nitamkabidhi hili hapa na nitamuongoza kuhakikisha kwamba Kisesa yetu inaendelea vizuri. Na kata zote za jimbo hili la Kisesa, ACT Wazalendo itaenda kutangazwa kwa kura za mshindo, kwa sababu jina lenyewe ni Wazalendo. Unyang'anyi ule wote huo uliofanywa miaka yote hiyo hatutakubali tena. Tukakatae. Haiwezekani leo hii wananchi mnachaguliwa kiongozi. Yaani anakuja wanaenda kukaa watu, grupu la watu 20, 30, wanapanga nani awe kiongozi. Wanaamua nani awe mbunge, wanaamua nani awe diwani. Jimbo hili la Kisesa Pina alifutwa, wangu wa Mbugabanya akafutwa, Mheshimiwa Pesa Isengwa Makarwe akafutwa. Vijana ambao wamefanya maendeleo yaliyopindukia kwa miaka yao mitano katika maeneo yao wanafutwa na CCM kwa sababu wanataka kuweka watu wao. Pesa alikuwa ni diwani mzuri sana ndani ya halmashauri, na hata nikiwa sipo alikuwa anafanya kazi nzuri. Namfikiria fikiria. Kisesa oye! Kisesa oye! Baada ya kusema hayo, itoshe tu wananchi wangu, tuende na hizi ajenda nilizosema. Nimeambiwa kwamba wale waliosajiliwa na chama wako zaidi ya 1000 ambao wameshasajiliwa mpaka sasa hivi kwenye mfumo, zaidi ya 1000. Endeleeni kusajiliwa kwenye hiki chama, chama ambacho kinaenda kuleta ukombozi wa nchi yetu. Hatuwezi kuendelea na watu ambao wameshalewa madaraka, watu ambao hawasikii tena. Endeleeni mkiunge mkono, wote tuwe zambarau na kata zote ziwe zambarau, na mkoa huu na nchi hii tukaweke madiwani na tukaingoe CCM ili sasa tuianze safari ya maendeleo ya kweli ya kuwaenzi waasisi wa nchi hii na kuyafikia maendeleo yaliyotarajiwa. Sema hayo wananchi tena wa jimbo la Kisesa, ninajua mlivyopata tabu sana mliposikia jina la Mpina limefutwa. Wengine walilazwa kabisa, wengine wakaongezwa maji, wengine wakaandamana, wengine wakagoma hata kwenda kupiga hizo kura za maoni. Hayo machozi mlioyatoa na Watanzania wengine wengi waliotuunga mkono, hayo machozi mliotoa kawe sadaka ya kuliletea mabadiliko taifa hili. Machozi mliotoa, machozi mlioyatoa kwa sababu ya kung'olewa kwa mbunge wenu. Kata nyingi zimelia nchi nzima kwa kung'olewa madiwani wao bila sababu za msingi. Watu wanataka waweke watu wao. Wabunge wengi wameng'olewa kwa sababu hiyo hiyo. Wananchi wanalia, Tanzania nzima wanalia ubaguzi na uteuzi ulivyokuwa wa upendeleo. Sasa kwa sababu hayo yamefanyika na chama hiki kimefikia hapo kilipofikia, kinachotakiwa cha kwanza ni kuwang'oa Ikulu, kuwang'oa kwenye majimbo, kuwang'oa kwenye weke watu wazuri, watu wa kutoka chama cha ACT Wazalendo ambao watasimamia haki kwa wananchi wao. Kwa sababu kuna majukumu mengi ambayo yako hapa mbele na chama wanataka waendelee. Nataka sasa niseme viongozi wangu, nimefurahi sana kwa ujio wenu hapa. Safu nzima clean. Nimerudi jimboni kwa mara ya kwanza, kama nilivyosema niliondoka na kijani, nimerudi na zambarau, na nyinyi viongozi wenu mkachukua heshima kubwa kuja wote kuja kusikiliza. Kwa hiyo malombo bane mledela mwango heba kujiwa lyagosesa yawana kabula lyagohangwa batale nago bizake ntojio mishinga mwizogo nilola yabona gwese yane yeseba terema mwisangalo kumba ngobo lyagoduta Magufuli, lyagoduta Osima, lyagoduta Masudi, lyagoduta Zito, lyagoduta mwana Mpena, lyagoduta mwana Mpena, lyagoduta Magufuli. Mwabeja byajibane, tutekeleke matangazo ya viongozi kabla tujasambaa, tusikilize matangazo ya viongozi. Sawa? Mwabeja sana. Na nataka niseme hivi, kijana wenu niko vizuri, wala msifadhaike, Msifadhaike mioyoni mwenu. Jiwe walilolikataa waasi sasa limekuwa jiwe la wapi? Sasa limekuwa jiwe kuu la baharia hodari. Hafundishwi kwenye maji yaliyotulia, bali anafundishwa kwenye maji yenye nini? Yenye dhoruba. Kwa hiyo kijana wenu niko sawa sawa, na hili jukumu mlionipa la kitaifa nitalifanya kikamilifu. Baada ya kusema hayo, viongozi, protocol iendelee.